Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kiukweli hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinampa mawazo Tanasha Donna kwa sasa kama vile ambavyo atakuwa anaona Abdul Nasibu akiwa anaendelea kuenjoy maisha na watu wengine. Unajua, kwa sasa naweza nikasema Tanasha Donna kiukweli anatamani au anahisi ni wakati sahihi wa yeye kupata washauri ili waweze kumpa counseling kwa sababu atakuwa na msongo wa mawazo. Wakati mwingi Tanasha Donna tumemwona kwa sasa anatumia akiwa bars, akiendelea kupata ulaji, lakini pia vile vile akiingia studio kwa ajili ya kuandaa vibao kadhaa. Lakini mimi naweza nikasema upweke ambao anaupata Tanasha Donna kwa sasa si upweke ambao ni mara yake ya kwanza au ni yeye ni wa kwanza kuweza kuupata upweke wa namna hiyo. Naweza nikasema moja ya watu ambao wamepitia kashikashi nyingi zaidi na kwa sasa wanaendelea kuenjoy yale matunda ambayo waliyapitia ni Zari the Boss Lady. Emchukulia kwamba Zari the Boss Lady alikuwa ameachana na Abdul Nasibu, lakini bado alipata nafasi ya kuwa balozi wa baadhi ya makampuni huku nchini Tanzania, na ilimpasa arudi mpaka kuja huku Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Lakini kutokana na kwamba swala la Mungu siku zote Mungu akiamua kukupa anakupa, Zari the Boss Lady aliendelea kupata mashabiki wengi zaidi pale ambapo alikuja nchini Tanzania, na alikuwa akipata kundi la watu ambao walikuwa wakiongozana naye mpaka anakoelekea kufanya deals hilo la ubalozi. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba Zari amekuwa ni mfano na yeye amekuwa ni kioo kwa kila mmoja anatamani kuishi maisha yale ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyaishi au kuinspire watu wengi zaidi, kwa sababu Zari ni moja wa wajasiriamali ambao wanapambana na ni moja ya wanawake wenye mchango mkubwa zaidi katika jamii, kwa sababu mimi naweza nikasema moja ya watu ambao wapambanaji, Zari naweza nikamuweka nambari moja, kwa sababu emchukulia kwamba hapa nchini Tanzania kuna wasanii wengi zaidi wa kike, lakini mwisho wa siku deals nyingi alikuwa akisaini Zari the Boss Lady, licha ya kwamba hakuwa na mahusiano tena na moja ya watu ambao wanafahamika wana nyota ya dhahabu, Abdul Nasibu Diamond Platnumz Simba au a boy from Tandale, huyo kijana ambaye amekuwa akipeperusha kijiti cha bendera ya Bongo Flava nje na mipaka ya Tanzania hata ndani. Akienda nje unaweza ukahisi wakati mwingine kwamba amewabeba wananchi kutoka nchini Tanzania na kuwapeleka katika nchi hiyo ili wakaweze kumpa sapoti, lakini rahasha, hao wote ni wakazi wa nchi husika, lakini amekuwa akipata sapoti hiyo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema watu waliamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady alikuwa akitembelea nyota ya Abdul Nasibu, lakini mwisho wa siku hata walipoachana bado Zari nyota yake iling'ara kama ilivyokuwa awali. Mimi naweza nikasema kwamba wote wawili Zari pamoja na Abdul Nasibu walikutana watu wenye nyota kali, kwa hivyo walikuwa wakiendelea kutumia yale vile vitu vyao au vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu aliamua kuwabarikia, na mpaka sasa tunaona kabisa kwamba Abdul Nasibu ameendelea kusign deals nyingi zaidi ambazo zinaendelea kumuingizia madola ya pesa, anaendelea kukaa mjini na kuendelea kutamba kila siku. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Zari the Boss Lady amekuwa mfano wa kuigwa, na kwa sasa kwa hizi taarifa ambazo zinaendelea kwamba Tanasha Donna ameachana na mpenzi wake Abdul Nasibu Diamond Platnumz, mimi naweza nikasema Tanasha atakuwa anatamani kabisa kuwa karibu na Zari, na hivyo ili aweze kupata experience nyingi, aweze kupewa maujuzi mengi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukagundua kwamba Zari the Boss Lady hakuwa na ubaya wowote ule na Tanasha Donna, kwa sababu moja ya vitu ambavyo aliwahi kuvifanya ni kumpa ushauri kwamba Tanasha Donna, unapaswa kuwa makini unapopata mtoto na Abdul Nasibu, kwa sababu huyo bwana mimi siwezi kukupa garantii ya 100% kwamba utakuwa naye katika siku zako zote za maisha, kwa sababu huyo bwana ni kigeugeu. Unapaswa kuwa makini na kuweka au kusevu pesa. Hayo yalikuwa maneno ya Zari, sevu pesa katika akaunti zako za benki ili mwisho wa siku uweze kuona ni kwa namna gani mtoto wako utamlea. Abdul Nasibu pale ambapo atakacha na kuondoka katika familia hiyo, basi amini utakuwa na kipato ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako. Hayo yalikuwa maneno ya Zari the Boss Lady. Si kwamba alikuwa anasema kwamba amuibie Abdul Nasibu, la hasha, no. Alikuwa anamwambia anapaswa kufungua vitu ambavyo au kumwambia bwana wake amfungulie vitega uchumi ambavyo vitakuwa vikimuingizia pesa kwa ajili ya kumlelea kijana wake au mtoto wake. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Zari the Boss Lady. Lakini kutokana na taarifa zinazoendelea kwa sasa, mimi naweza nikasema Zari ndiye atakayekuwa mtu ambaye anamuinspire kwa ukaribu kabisa Tanasha Donna, licha ya kwamba Tanasha Donna hakutaka maelewano mazuri au hakutaka ukaribu na Zari the Boss Lady, kwa sababu aliamini kwa Abdul Nasibu amefika.
Kumbe wenzake walikuwa wakikijua kile kinachoendelea kwa Abdul Nasibu. Mwisho wa siku amepigwa chaga na kwa sasa yupo nchini Kenya akiendelea na maisha yake. Hicho ndicho kitu ambacho Zari amewazidi watu wengi, wale ambao wote wanakuwa tegemezi siku zote. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe ni wakati wako wa kufanya hivyo sasa. Baki nasi Matukio Online TV kwa habari nyingi na habari zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.